Mambo vipi mdau na mtazamaji wa SAM SHOP ZONE? Ni Mr. Sam tena hapa. Sasa katika video iliyopita tuliweza kuangalia utengenezaji wa games. Sasa leo nataka tuzungumzie kitu kimoja kinaitwa cards, ambacho hicho kitu kina maana kubwa, unaweza ukakitumia kwenye vitu vingi sana. Cards unaweza ukazitengeneza kwa ajili ya website, unaweza ukazitengeneza kwa ajili ya vitu mbalimbali. Zaidi ya sasa ni kwenye upande wa website. Twende nikuonyeshe namna gani ambavyo unatengeneza application kwa kutumia hizi cards. Na labda kwa utangulizi ni kwamba unaweza ukatumia hizi cards kuweza kutengeneza application hata kama huna website, huna nini, lakini unataka utumie website. Kwa hiyo unaweza ukatumia labda ukatengeneza application official kwa ajili ya vitu vya kiserikali, sawa, kwa ajili ya government infos, ambapo mtu akiwa na ile application ataweza kupata updates za kiserikali ambazo zinatoka kwenye website official za serikali. Na hicho ndio tutachoenda kukifanya hapa. Sawa. Sasa tutakuja kugusa kwenye create app. Baada ya hapo tutakuja kuandika hapa, tutaipa title. Let's say labda ni government updates. Sawa. Then utakuja utatafuta icon, na hapa kwenye icon ni vizuri sana kama ukidownload hata ile nembo ya Tanzania kwa mfano, kama unataka kuweka kama hiyo, ukiweka kama nembo ya Tanzania kwa kulingana na jina application tuliyoiweka, then utaweka maelezo yako hapa, application yako kwa ajili ya nini na husu nini na nini nini, utaendelea. Baada ya hapo utakuja utachagua design na nini style, then utaendelea. Utakuja kuangalia hapa, ukiangalia hapa hautapata nani ile kitu unachokitaka, design unayoitaka. Kwa hiyo utakuja kwenye create an empty app, then utakuja go to app manager. Hapa ndo utaanza sasa. Kwanza utakuja hivi vitu vingine tunafanya kama kawaida, kama tunavyofanya kwenye application zote zilizopita. Lakini hii utakuja kwenye section, na nilikwambia kwenye section ndio sehemu ya kila kitu. Utakuja kwenye create section. Baada ya hapo utakuja sehemu ambayo inaitwa cards, hizi hapa cards, utagusa cards. Baada ya hapo utakuja utaipa title. Kwa mfano tuseme hii hapa sisi tutagusia wizara mbalimbali, tutasema TAMISEMI. Sawa. Baada ya hapo utakuja kwenye create, then utagusa hii ya kwanza. Sawa. Baada ya hapo sasa utakuja kuanza, utaipa position itakuwa ni namba 1 ndio, lakini utakuja kuipa maelezo, utaipa maelezo yake description kidogo. Sawa. Lakini hapa lazima kuwe na title ambayo ndio hiyo tumesema ni TAMISEMI. Utaipa size hapa, unaweza ukachagua na rangi unaweza ukachagua ukaiacha tu hivyo hivyo. Subtitle unaweza ukaandika hapa ni nini, wizara no, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tawala za mikoa na serikali za mitaa ndio TAMISEMI. Serikali za mitaa. Sawa. Baada ya hapo utachagua iwe center, unaweka no. Ukiweka center na maana ikiwa center kwenye nani itakuwa nani moja, itakuwa section, itakuwa ziko mstari mmoja. Sasa ni vizuri uweke no kusudi zikae kwenye mistari tofauti. Hapa kama unavyoona yuko position namba 1. Then baada ya hapo sasa style, ukiweka kadi ina maana utataka uweke kadi, ukiweka no ina maana hamna. Sasa then utatakiwa uweke image. Ni vizuri uweke image, sio lazima, lakini vizuri uweke image ambayo itakuwa inaonekana juu kwenye application yako kwa nje. Okay, ukija hapa utakuja tuweke, tutafute sehemu, tutafute picha. Kwa mfano hapa tukija tukatafuta chagua picha nzuri kulingana na kitu husika. Kwa mfano kama hizi wizara zetu, karibu wizara zote zinakuwa na nembo hii, nembo ya Tanzania. Yaani hiyo unaweza ukatumia kwenye website yoyote, inaweza ikawa ni labda ya wizara, labda hata baraza la mitihani, ukatengeneza kwa ajili ya watu kuwa wanapata updates za nini, za matokeo ya mitihani na nini wakati yanapokuwa yametoka. Okay, hapa tumedownload picha, then tutarudi tuendelee huku. Kitu Kitu kingine, kabla sijatoka hapa, tumalizane kabisa huku. Huku unakuja kutafuta kitu cha msingi ambacho ni muhimu ukiweke, ni link. Hapo tunasema TAMISEMI. Link ni ya muhimu sana. Yaani katika kitu ambacho ni cha muhimu hapo utakuja, utacopy, utabonyeza bila kuachia, then utakuja kwenye copy link address. Baada hapo utarudi huku. Yaani hiyo picha yenyewe hata sio ya lazima, lakini hiyo link ndo kitu cha muhimu sana ambacho ni lazima ukiweke. Tumetoka na yenyewe imetoka. Okay, ni hapa tulikuwa bado tunaendelea. Then wakati bado tunaendelea hapa tumefika kwenye nini? Hapa tumeshaweka nini hizo baadhi ya details. Tulikuwa tuna create card. Sawa. Sawa, katika create card tutakuja hapa tunaanza kuweka position ipo, then tuta choose image, tutakwenda ilipo ile picha yetu ipo kwenye download, then tutaweka ile picha. Baada ya hapo, hapa tutaweka, tumesema tutaweka maelezo. Sawa. Then tutakuja tena hapa chini, picha ikiwezekana iweke na hapa. Yaani katika hizo mbili ni vizuri uweke sehemu zote hizo picha, maana kuna picha moja inaonekana. Then utaandika hapa TAMISEMI. Baada ya hapo utaweka subtitle hapa, baadhi ya maelezo. Tawala za mikoa na serikali za mitaa. Sawa. Baada ya hapo sasa utashuka, utakuja light sections, then kwenye link hapo none, sema open web. Na maana open web ina maana hapa sasa mtu akigusa hiyo neno TAMISEMI ile kadi ataenda kwenye nini? Kwenye link. Ukiweka open external anatoka nje, kwa hiyo inabidi uiache hivi hivi. Baada ya hapo utakuja kwenye maelezo mengine hapa, unaweza kuongeza baadhi ya maelezo hapa, lelelele, kwenda kakarudi hivyo. Then utashuka, utakuja utaweza kuweka na baadhi ya vitu vingine unaweza kuongeza hapa. Style lazima iwe kadi. Okay, hii ya kwanza, hii kadi ya hii mwanzoni huku inaanza ni main image, image kuu. Alafu hapa ni content, ile content iliyopo ndani. Sawa, na description na option na nini. Then baada ya hapo uta save. Sawa, tutaweka kadi moja alafu tuifungue. Hapo unaweza kuweka kadi nyingi tu kulingana na utakavyotaka au kulingana na mahitaji yako. Sawa. Then ita download. Naam, baada ya kuwa ime download tutakwenda kuifungua, tuta install ili kusudi tuweze kuendelea. Sasa wakati huo tunaendelea kuinstall, nikukumbushe tu ndugu yangu kwamba ninaomba uweze kuchangia kwa chochote ambacho utaweza kuweza kuchangia kwenye channel hii kwa ajili ya kuweza kusupport maendeleo ya channel hii, ili kusudi niweze kuendelea kuleta kilicho bora zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo bado vina miss. Kwa mfano kama kwa sasa kuna vifaa ambavyo vinahitaji kwa ajili ya kuweza kuboresha vitu kama microphone kwa ajili ya kuweza kuboresha, maana sauti yenyewe namna inavyotoka kwenye application hii, I mean kwenye video ninazozirekodi, kuna wakati sauti inakutana makelele kelele na nini, ila ni kutokana na kutokuwa na vifaa ambavyo ni standard. Kwa hiyo kama ukisupport, ina maana tutaweza kufanya kilicho bora zaidi, lakini pia vifaa kama kompyuta pia navyo vitaweza kusaidia kwa ajili ya kuweza kuboresha kuleta huduma iliyo bora zaidi. Na kuna vitu vingine nahitaji kuvifundisha lakini nashindwa kuvifundisha kwa sababu ya kutokuwa na nini, kutokuwa na vifaa vya kuweza kufundishia au kutokuwa na sample za hivyo vitu ambavyo nahitaji kuweza kuvifundisha. Kwa hiyo naomba uweze kusupport kwa chochote kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo chini.
Okay, wakati huo tunaendelea na mada yetu ambayo tuko nayo mezani, ambayo ni utengenezaji wa application hii kwa ajili kwa kutumia cards, kwa maana ya kwa ajili ya vitu kama kuingia kwenye website tofauti tofauti na mambo kama hayo. Nadhani nimekwisha kuelezea na tumekwisha kuona namna gani ambavyo tunaenda. Kwa hiyo hapa tutaingia kwenye application yetu. Kama kuna shida kidogo ya kimtandao, then tutairudi, tutaingia, itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka, hizi ambazo unaziona haya maneno maneno haya ndio description. Alafu sasa icon ya kwanza, ile icon kuu ndio hii ambayo tunaiona hapa. Icon ile ya pili tuliiweka ndio hii ya chini yake. Kwa hiyo ukigusa hii hakuna kinachotokea, ukigusa hii kubwa hakuna kinachotokea. Lakini ukigusa hii ndogo, kija kugusa hapa TAMISEMI haijafunguka. Okay, ikitokea kama hivi, rudi kwenye sehemu yako ya kudesign. Alafu baada ya kufika uje kwenye section. Baada ya hapo njoo sehemu zote zenye link, sehemu zote zinazohitaji link zote. Tumeanzia hapa. Oh, huku juu kabisa, mwanzo kabisa huku juu kuna sehemu ya link open web hapa. Ya utaikuta iko hivi, pamekaa hivi nani. Kwa hiyo hapa utagusa, then utaweka open web. Hapa nafikiri hapa ndio sehemu ambayo link inafunguka kabisa hapa. Ndio kwa sehemu ya muhimu sana kuliko sehemu zote. Then baada ya hapo utasave. Huku kwingine hata ukipaacha. Lakini ukishaweka hapo link, hapo issue inakuwa imeisha. Kwa hiyo utakuja, utafungua uone sasa, yani hapo unapofungua wewe ni kama mtazamaji wako sasa ndio yuko anafungua aweze kuona. Baada ya hapo unaweza ukaiona kama hivi. Then ukiigusa hiyo, hata ukigusa hiyo picha kubwa tu inafunguka. Kwa hiyo ikifunguka, kwa sababu tumeweka ni official link ya official website ya TAMISEMI, kwa hiyo itakupeleka kwenye TAMISEMI. Kwa mfano kama hapo unakuta updates zote, matangazo yote ya TAMISEMI. Na kwa mfano hapo waliochaguliwa kujiunga kidato cha 5 awamu ya pili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo updates zote mtu anazipata huku. Kwa hiyo sasa wewe unachotakiwa kukifanya ni kufuata process ambazo tumezifanya hapa. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukaweka ya NECTA, unaweza ukaamua ukaweka Wizara ya Ulinzi, unaweza ukaamua ukaweka Wizara ya Mambo ya Ndani, link zote unaweka pale. Kwa hiyo mtu akihitaji, kama na application yako hiyo, akihitaji issue yoyote inayohusikana na website yoyote, anaweza akaingia tu kwenye application yako, anagusa nani hiyo kadi ambayo inakuwepo hapo, basi anamaliza mchezo mzima. Yaani akija kama anataka ni kwenye TAMISEMI, anakutana na TAMISEMI, anaigusa TAMISEMI, basi amemaliza kila kitu. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Niseme asante kwa sababu umekuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka sasa. Ninaomba tu katika video ijayo tutakuja kuangalia kitu kingine ambacho nitaona kwamba ni kitu ambacho kitaweza kukusaidia, ambacho kitaweza kukufaa. Asante, uwe na wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapozi upload.